Yes, hali gani ndugu wanamichezo, karibu moja kwa moja tuweze kutazama mchezo wa kihistoria, mchezo ambao unakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos, ikiwa ni mchezo wa hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni mchezo mkubwa kweli kweli, ikiwa ni mchezo kila mmoja ikiwa anahitaji kuweza kushinda, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa nyumbani na FC Bravos wakiwa ugenini, wekundu wa Msimbazi wakihitaji kuweza kuonyesha makali yao na wakihitaji kuweza kupata alama tatu katika mchezo huu ili watakapokwenda nyumbani huko FC Bravos waweze kufanya vizuri na kuweza kuvuka hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali, huku watani wao wa jadi, yani nawazungumzia Young Africans, wakitoka kupoteza hapo jana kwa mabao 2-0. Na hii imekuwa ni gumzo sana na kuweza kuwahudhunisha wengi sana mashabiki wa klabu ya Young Africans. Na leo hii inaonekana Simba Sports Club atafanya kila njia ili kuweza kuonyesha jinsi gani kwamba yeye ni juu dhidi ya Young Africans na ana uwezo wa kufanya chochote na yuko vizuri sasa hivi kuliko Young Africans. Wekundu wa Msimbazi wako vizuri, mchezo ukiwa umeanza kwa kasi kweli kweli, wekundu wa Msimbazi wakipeleka mashambulizi ya kutosha kabisa katika lango la FC Bravos, na ikionekana wana uchungu na ikionekana wanahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu. Huku kocha wao akiwa amekaa umakini zaidi na akihitaji kuwaelekeza wachezaji wake wacheze vizuri na kuweza kuwafanya waweze kuvuka katika hatua hii awamu ya kwanza kabisa katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya marudiano vile vile ya makundi ili kuweza kuvuka hatua hiyo na kwenda katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ndugu wa michezo, endelea kubaki nasi hapa hapa mpaka dakika 90 za maamuzi zitakapoweza kumalizika. Hii game ni ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi dhidi ya FC Bravos, ikiwa ni kombe la shirikisho, ikiwa ni hatua ya makundi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili tuendelee kwa pamoja, lakini vile vile usipitwe na habari mbalimbali ambazo tunaendelea kuziposti na kuziweka katika chaneli hii yetu pendwa kabisa. Asante sana, usisahau kulike pamoja na kushare.